Bibi na mabwana, ningependa kuwaambia Waafrika kwamba kama tunataka kuendelea kiteknolojia, lazima tujifunze kufanya kazi kama timu. Katika kitu ambacho kinafanya bara letu la Afrika liwe nyuma kiteknolojia ni kwamba Waafrika tumekuwa ni wabinafsi mno. Tunapenda mafanikio ya haraka, tunapenda kuvuna mahali ambapo hatujapanda. Kwa mfano, niliwahi kusoma kwa habari za Aliko Dangote ambaye ameanzisha mitambo yake, ya kuzalisha mafuta, na katika mitambo kwa kiwango kikubwa ameajiri Wahindi, na Wanigeria walikuwa wanalalamika, wewe Aliko Dangote, kwa nini anaajiri Wahindi, hataki kutuajiri sisi? Lakini ye alichowaambia ni kwamba tatizo lenu ninyi wa Nigeria, yani mnapenda mfanikio wenyewe. Yaani unapoajiriwa unafikiria jinsi ya kufanikiwa, unafikiria jinsi ya kufanikiwa, lakini huwezi kufikiria jinsi ya kuhakikisha kwamba kampuni inaweza ikafanikiwa. Na kama tunataka Afrika tufanikiwe, lazima tujifunze kufanya kazi kitimu. Nina rafiki zangu fulani, mmoja alikwenda Japani, akasema alikuta kiwanda cha Toyota Japani. Alichokuta ni kwamba Toyota hawafanyi kila kitu. Kwenye kampuni ya Toyota kuna makampuni mengine yanafanya kazi pamoja nao, wengine wanatengeneza pampu, wengine wanatengeneza vioo, wengine wanatengeneza gearbox na engine, wengine wanatengeneza hivi. Kwa hiyo wao wanaleta hivyo vitu, yani wanapatana kwamba niletee gearbox 5, bwana niletee engine 5, niletee vioo labda vitano, wewe niletee hiki. Kwa hiyo yale makampuni yanatengeneza vile vitu na yanavipeleka Toyota. Toyota inaviunganisha tu vile vifaa na inaandika kwamba hili ni gari la Toyota, lakini kumbe ni timu za watu mbalimbali ambao kila mmoja ametumia ujuzi wake kufanya anachotakiwa kufanya. Baadaye wanauza gari aina ya Toyota. Vivyo hivyo nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa Ujerumani, akaniambia Mercedes Benz wanao utaratibu huo huo wa aina hiyo. Lakini tatizo sisi wa Afrika mara nyingi, yani kila mtu anataka afanye kila kitu. Hatuna tabia ya kutangulizana kama mwenzangu wewe ni mtaalamu katika hiki, ufanye hiki na mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitaunganisha. Maendeleo ya teknolojia ni pale ambapo tutaweza kufanya kazi kitimu. Wakati fulani nilipata wazo la tulikuwa tuna mashine ya kutengeneza lami, mtambo wa kutengeneza lami kutoka nchi ya nje, na ule mtambo uligharimu labda milioni 500 au bilioni 1 hapo ya Kitanzania. Nikasema jamani, hivi sisi wahandisi wa Tanzania hatuwezi kuweka vichwa pamoja tukatengeneza mashine hiyo? Mashine ilikuwa inahitaji mechanical engineer wa kutengeneza mitambo ya kuvuta hizo kokoto na lami, kuzipasha moto na kupampu hiyo lami na vitu kama hivyo, na inahitaji injinia wa umeme kwa ajili ya mfumo wa umeme na kielektroniki, na inahitaji sensa ambazo ndizo zitakazoweza kupima kwamba ni kokoto kiasi gani, lami kiasi gani, simenti kiasi gani ipelekwe katika mitambo. Na kuna takiwa mtaalamu wa kompyuta ambaye ataendesha zile sensa kutumia kompyuta, unaona. Lakini tatizo tulionalo sisi, hatuna ile tabia ya wataalamu aina mbalimbali kukaa pamoja na kuchanga mawazo kuzalisha teknolojia mbalimbali. Mara nyingi kila mmoja anafikiria afanikiwe yeye peke yake, na kwa utaratibu huo itakuwa ni vigumu kwa sisi Afrika kuweza kuendelea mbele kiteknolojia. Lazima tujifunze kufanya kazi kama timu. Ningependa kuambia hata kama una akili kiasi gani, huwezi kuwa mzuri kwenye kila kitu. Wewe mzuri kwenye electronics, wewe mzuri kwenye mitambo, mechanical engineering, wewe mzuri katika ujenzi, wewe mzuri kwenye kompyuta, huwezi. Lakini kama tukiwa kama team, tukiamua kwamba tunaweza kutaka kufanya hiki kitu kwa pamoja, tutakuwa na maendeleo ya kiteknolojia. Vinginevyo Afrika tusahau maendeleo ya kiteknolojia, tufikirie vitu vidogo vidogo tu. Lakini kama tunataka kufikiria vitu vikubwa, tujifunze kufanya kazi kitimu. Asanteni sana.